Ni Kibokoni. Hapa unaangalia waathirika wawili. Kuna mwathirika mmoja ni kizuka wa matokeo ya tarehe 26. Mume wake alipigwa risasi na akafariki na akaacha kizuka na watoto watatu. Sasa kwa bahati mbaya yule kizuka hayupo saizi, hutomuona kwa sababu mtoto wake mmoja, yani yatima mmoja, amepelekwa matibabu wapi Unguja. Kwa chama kimehangaika, kimempatia ufadhili wa matibabu, ndo yuko huko. Lakini mwingine ni yatima mmoja ni huyu, na wale wawili wadogo anao huko, yule alikuwa na matibabu na mwingine mchanga anayo. Huyu hapa ni babu wa ama yatima. Na Sheikh Alfani Mjaka ni ndiye babu wa hama, yani baba wa huyo marehemu. Na yatima mmoja huyo hapo na wengine wapo Unguja. Mwingine ni mwathirika mwingine huyu hapa alipata tatizo la mguu pale. Kwa hivyo hapa tumekuwekea waathirika wawili katika kijiji hiki, na mwingine yuko jirani tu hapa. Sasa yeye kumleta huku ni shida kidogo, itabidi umfuate. Kwa hivyo hiyo ndo hali ya introduction yetu ya kisiasa, lakini kuna technical introduction ambayo tunaye Dr. Mzee hapa anaweza akakuelezea. Karibu.
Asalamu alaykum. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na naanza na hii kesi ya kwanza ya Kizuka na hawa mayatima. Katika hii timu ya watoto watatu wa Kizuka, mmoja anaitwa Rauza ambaye alikuwa na tatizo kubwa la koo. Ni moja katika vitu ambavyo Maalim Seif aliahidi kufanyia operation yule kijana. Kwa hiyo tumeorganize kupitia chama na kwa kushirikiana na familia, na tumefanikiwa kumfanyia operation kama wiki mbili zilizopita. Pia tumekwenda kumtembelea mimi na Mheshimiwa Pavu huko aliko Unguja, tukaonana naye na anaendelea vizuri pamoja na familia yake. Jingine ni kwamba huyu ni miongoni mwa wawili ambao walijeruhiwa sana hapa katika hili eneo la vitongoji. Huyu anaitwa Ali Rashid Juma, na bahati mbaya sana huyu hakupigwa risasi kwa kweli, bali alikanyagwa na mwenzake wakati wanapigwa zile risasi, ukavunjika katika hali mbaya sana kwenye mifupa ya chini hii miwili, na bahati mbaya waliwahi kwenda katika matibabu ya kienyeji kabla ya sisi kuchukua hatua, lakini tulipofanikiwa kumpata tukakuta kwamba kuna makosa mengi ya matibabu yake, tukaanza matibabu ya kitaalamu. Kwa hiyo kama wiki mbili zilizopita ndio tuliondoa ile POP kubwa, na maendeleo yake ni mazuri, na x-ray yake ya mwisho tumeifanya ni nzuri sana. Kwa hiyo tunategemea kwamba ndani ya mwezi unaokuja tunaweza kumruhusu akatembea kwa kutumia crutches bila matatizo yoyote. Bahati mbaya x-ray zake hakuzileta hapa, lakini tungeweza kuziona. Na mwingine ni huyo ambaye tutakwenda kumuona hapo kwamba alihatibu, na naomba maelezo yake tutatoa tutakapofika hapo kwa urefu sana. Kwa hiyo kwa hayo machache nadhani imeeleweka vizuri.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Bwana Khalfani, tumefunga safari kuja kuwaona, tuonane na tujuane vile vile. Naam, kwa sababu mtangulizi wangu yeye maarufu, lakini mimi ndio nimo napita alipopita, kwa sababu katika kuwatumikia watu lazima mjuane, fahamiane. Lakini kubwa ni kuwahakikishia kwamba kwa pamoja na kufanya kazi yake, lakini ni kupata na mila yake iliyokuwa njema ya kuwa pamoja na watu, kuwa karibu nao. Na yeye katuachia hilo la kwamba tuwe pamoja na wenzetu wakati wa raha, wakati wa shida na wakati wa mitihani kama hii. Kwa hivyo kubwa hasa ni kuja kuwajulia hali, kuonana na nyinyi, na lile ambalo pengine tutakuta naliweza na bado ni changamoto, tulifanye juhudi kama ilivyofanywa juhudi haya mengine.
Jambo.
Kwa ajili ya salamu zako.
Kwaherini, tutaonana tukijaliwa. Asante. Kwamba kilichotuleta ni kuja kuwapa mkono wa pole kwa lililotokea, kama tunavyojua na Mwenyezi Mungu akishatuwekea ada ya kwamba kila mtu kitakapofika kituo chake hakiakhirishwi wala hakirudishwi nyuma, atateremka kwa kituo chake. Kwa hivyo hizi ni ada ambazo Mwenyezi Mungu katuwekea kwa sote, wenzetu katutangulia na sisi tunafuatia. Kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu atuzidishie subra, maana anapotokea haya basi jambo la muhimu na jambo la ibada ni subra. Lakini na jingine Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na yeye kumpelekea iftari vile vile, na iftari yake ni dua, na tuendelee nalo hili hata baada ya Ramadhani, kwa sababu utajiri wa wenzetu wanaotangulia tunao sisi, na utajiri wao ni kwamba kwenye maneno ya siku hizi kwenye akaunti zao basi miamala huwa amefunga, lakini Mwenyezi Mungu iko miamala kaiacha wazi, ni kheri zao walizoziacha zinazodumu, lakini kheri zao kubwa zaidi ambazo zimo mikononi mwetu, tukiwapelekea dua basi ni katika miamala ambayo inaingia katika akaunti zao, wanaendelea kuchuma wakati inshallah. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika hilo, lakini na kubwa ni lile ambalo tunalifanya hivi ikiwa ni sehemu ya mila ambayo alituachia mzee wetu Ali. Yeye kaondoka, lakini katuachia utajiri, na utajiri wetu ni haya mila mizuri aliyotuachia kwamba tunapokuwa na wenzetu wamepatwa na haya, basi tuwapitie, tuwe nao pamoja wakati wa kheri, pamoja wakati wa mitihani, tuwe nao pamoja wakati wa mitihani kama hii ya msiba, ya ugonjwa, ya uzima. Kwa hivyo, kwa sababu tumerithi kazi yake, basi tunarithi pia na mila zake njema ambazo ni za. Kwa hivyo mimi sijawahi kuja Muambe, na kwa hivyo niloleta moja jingine ni kubwa ni hilo kwamba tujuane, niwajue, nijue, na pia kuambia kwamba tuko pamoja. Hii nishapita mahala mwingi, lakini Muambe naweza nikasema leo ni ya kwanza. Kwa hivyo nashukuru kwamba nimepata fursa hii niweze kuja kuonana, lakini kuambia kwamba tuko pamoja.
Ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Allahumma la tad'u lana dhanban illa ghafartahu, wala daynan illa qadaytahu, wala maridan illa shafaitahu, wala mayitan illa rahmatahu, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih dhata bainana wa alif qulubana wa hadina ila subul salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur wa jannibna min al-fawahishi ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa upande wa dua nafikiri tayari imemaliza, lakini kwa upande wa shukurani zetu ambazo kwamba zinahusu familia ya maiti, kwa maksudi kabisa tunashukuru kabisa makamu wa rais, makamu wa kwanza wa rais ambaye nia yake ilikuwa ni ya mapema ya kwamba kuja kumwona huyu mzee wetu, lakini kwa sababu kama alivyotangulia kusema makamu wa rais kwamba haikuwa bahati nzuri kuja kwake hapa wakati bado angali hai. Tulitegemea leo bado tutampata kuwa hai na makamu wa rais kuja kumuona. Tunakupongeza na tunashukuru. Umesema mwanzo mara yako mwanzo kuja Muambe. Tunakuomba mheshimiwa ututembelee tena ikiwa tuna msiba na ikiwa tuna furaha. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na wewe akujalie uongozi mwema, akupe baraka, akuepushe na kila fitna za wale ambao kwamba hawakupendi, basi pia wakupende inshallah, kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu. Tunakuomba isiwe zamu yako ya mwisho hii, iwe ni mara nyingine uje kuonana inshallah. Kwa
Tuko pamoja.
upande wa wafiwa tunamalizia hapo inshallah.
Nashukuru sana.
Makofi mengi basi sana kabisa kabisa. Mshamuona? Ah, mshamuona eh? Haya, tufanyiane basi uzuri hivi tupate kumuona.
Haya, makofi mpigieni basi. Hajamuona bado? Washa kuona bwana. Wanataka uone mkono wa makamu uko hivi wanasema.
Bahati mbaya ile mlonikabidhi mmemkanyanga.
Basi tumsikizane apate kutusalimia kidogo, tuendelee na ziara yake.
Wana Muambe mupo? Asante viongozi wa chama, viongozi wa wilaya, wa serikali waliopo. Asalamu alaikum. Habari za saumu? Asante sana. Kwanza nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kunipatia fursa na kunipa fadhila hizi za kusimama katika ardhi ya Muambe leo tukazungumza. Madhumuni ni kuja kuonana, kujuana, lakini na pia kuambia kwamba tuko pamoja. Mzee wetu Maalim aliondoka, mimi nasema tajiri wetu aliondoka, lakini katuachia utajiri, na utajiri wenyewe nyote mnauona leo hapa. Tuko pamoja, na hii ni katika sehemu ya mambo ambayo alituachia. Tuko pamoja na wajibu wetu ni kuyaendeleza haya, na mimi nilikubali wajibu huu kwa nia ya kujenga pale alipotuachia, kwa nia ya kujenga pale alipotuachia. Kwa hivyo ilikuwa nia yangu ni kuja mapema kabla ya leo, ili tuonane, tujuane na tuzungumze mambo yetu yaliyotusibu, ambayo ni wajibu kuyatekeleza. Lakini inshallah ahadi yangu ni kwamba nitakuja tena na tutaonana na tutazungumza kwa kituo. Leo zimeingia dharura nyingi, dharura za msiba, lakini na dharura za Ramadhani vile vile. Hii hasa safari ilikuwa ni kwa ajili ya ada ile ya Ramadhani ya kuwatembelea wenzetu, ile ya kuonana na kuzungumza kwa kituo tukajuana, basi ina wakati wake. Haikuwahi kuwa kabla ya Ramadhani. Inshallah tutaifanya baada ya Ramadhani. Bahati mbaya leo hata nilipokaa hapa wengine hamnioni. Na hii ni kuonesha kwamba mimi tofauti na Maalim, lakini katika moja tuko sawa sawa, nalo ni la mapenzi kwa nchi yetu na imani ya kuwatumikia. Kwa hivyo inshallah naloahidi tu kwamba nitawatumikia kwa nia ya dhati, kwa uwezo wangu wote, kwa juhudi zangu zote, ili tupate kufika kule tulikokusudia. Lakini leo tusizungumze mengi, inshallah atakuja siku yake maalumu ya kuja kuzungumza na kupanga na kusikiliza vile vile, maana raha ya kusema pia usikilize. Waswahili wanatuambia kwamba uwe jasiri wa kusema, lakini ujasiri mkubwa uwe jasiri wa kusikiliza. Kwa hivyo inshallah tatafuta siku ya kuyafanya yote mawili. Nawashukuru sana na inshallah niwatakie saumu njema. Asanteni sana.
Muongezeni makofi basi. Hiyo siku tutakaokuja hiyo inshallah, zambarau mbele kwa mbele. Sawa sawa, eh? Hakuna muda mrefu. Haya.